Mimi naitwa Steven Makandilo, ni mzee wa kanisa katika kanisa letu la FPCT hapa Kitangiri Mwanza, na tuko tunaendelea na huduma na shughuli mbalimbali katika kanisa hili. Kwa sasa tunaendelea na semina kwa ajili ya waimbaji, huduma ya sifa na muziki katika kanisa letu la mahali, na tumepata bahati kuwa na wageni walimu wazuri. Tuna naibu katibu mkuu pamoja na Askofu Sixbert Kuzenza kutoka Kahama. Wote hao wanahusika katika kufundisha semina waimbaji wetu. Tumejipanga kuwafundisha waimbaji wetu waweze kuelewa huduma yao vizuri na kupitia mwongozo mpya ambao umeandaliwa maalum na ofisi yetu kuu ya makao makuu ya FPCT kwa ajili ya kuboresha huduma ya uimbaji katika kanisa letu la FPCT. Mwongozo umepitishwa rasmi mwishoni mwa mwaka jana, na hii ni semina ya kwanza kabisa baada ya kuwa tumefanya taratibu za uchaguzi kwa ngazi zote, matawi, parishi na kanisa la mahali la Mwanza. Hii ni semina ya kwanza ikiwakutanisha waratibu wote na waimbaji wa kwaya zote kwa kanisa letu la mahali Mwanza. Somo la kwanza linalofundishwa ni jinsi inavyotupasa kumsifu Mungu katika utaratibu unaopasa kwa huduma yetu ya sifa na muziki. Hili linafundishwa na Mchungaji David Nkone, na Askofu Sixbert Kuzenza anafundisha somo la Roho Mtakatifu, jinsi anavyohitajika na anavyohusika katika kuifanya huduma hii ya uimbaji, kwa sababu huduma ya uimbaji mtu anapewa na Mungu kwa neema yake. Mungu mwenyewe anampa mtu kuwa na huduma hiyo, lakini anapopewa huduma anakuwa kama chombo, na chombo hiki kikitumika kupitia mikono ya Roho Mtakatifu ndipo kinaweza kuwa na matokeo mazuri. Ndio maana tunataka kufundisha somo pia la Roho Mtakatifu. Na mimi nimeshika tu somo la kuelewesha waimbaji wetu wajue mwongozo ambao umetolewa kwa kusaidia kwaya zetu na vikundi mbalimbali vya uimbaji, hata waimbaji binafsi waweze kufuata mwongozo huo, utusaidie kuweza kumtumikia Mungu kwa huduma hii ya uimbaji katika utaratibu mzuri unaopasa, unaotakiwa kibiblia. Semina hii tumeanza tarehe 11 siku ya Alhamisi, na Jumamosi tarehe 13 tutakuwa tunamaliza semina, lakini Jumapili baada ya ibada tutakuwa na tamasha zuri sana la kusifu na kuabudu, na baadaye tutakuwa na maombi mazito pale mwishoni kwa siku ya Jumapili. Huu ni mwanzo tu, sisi tumefanya kwa sehemu. Mimi kama mlezi wa local church ya Mwanza tumeshafanya ya viongozi wa local church, tumefanya kwa maparishi na viongozi wa matawi, lakini tulitaka tufanye ya waimbaji wote ya local church. Ndio maana tukaorganize namna hii na kuleta walimu kutoka sehemu nyingine. Na hii ni ya kwanza, wengine hawajawahi kabisa kuhudhuria semina yoyote kuhusu uimbaji. Kwa hiyo tumeona hata waimbaji wenyewe wamesema kwamba wanahitaji mwaka ujao tupange muda mrefu zaidi, kwa sababu sasa tumetumia tu siku tatu, lakini wanasema wanahitaji kuwa na wiki nzima. Mimi nataka kuwashauri tu viongozi wengine wanaosimamia idara hii ya sifa na muziki kwamba mwongozo huu ni mzuri sana. Uzuri wake ni katika kuutendea kazi, si kuusoma tu na kuelewa. Kwa hiyo watu wanahitajika wausome na waufuatilie kuutendea kazi kama ulivyopangiliwa. Inatusaidia mambo makubwa mawili. Kwanza, viongozi wa kwaya zetu watajitambua, waweze kushika majukumu yao vizuri. Lakini cha pili, kwa mwongozo huu viongozi wa makanisa, wachungaji, wazee wa kanisa wanaingia kama walezi. Sasa kunakuwa na nafasi na connection nzuri sasa ambayo zamani haikuwepo, ya mahusiano ya karibu kati ya waimbaji na viongozi wa kanisa. Sasa inatuleta pamoja katika kumtumikia Mungu na kuifanya kazi ya Mungu iwe bora sana. Na hii kufanya semina namna hii inafungua macho waimbaji wetu wajitambue huduma yao ilivyo, watambue umuhimu wao na waweze kufanya kazi kwa nguvu, ili wasibaki katika viwango vile, lakini viwango vyao vizidi kupanda. Maana mtu mwingine hapandi viwango kwa sababu ya kutokuelewa, lakini akielekezwa kwa semina akaelewa, viwango vinapanda. Na wengine ndio wako katika process za matengenezo, Mungu anawaandaa kwa kazi nyingine za baadaye. Kwa hiyo nadhani viongozi wengine wasimamie na kuhakikisha kwamba haya ambayo yameelekezwa kwenye mwongozo tunayasimamia na kuyafanyia kazi. Ninaamini kazi ya Mungu itabadilika na kupanda viwango. Asante sana. Ni kweli jengo letu ambalo tunalitumia kwa sasa ambapo semina inafanyika lina uwezo wa kuchukua watu si wengi sana. Kwa sasa linaweza kuchukua watu kati ya 500, 600 hivi kwa kubanana. Wakifika 600 wanabanana, mpaka kuna balcony moja pale juu, lakini inakuwa haitoshi. Kwa sababu hiyo kanisa likaona kwamba tunahitaji kuongeza. Kwa hiyo hapa niliposimama hapa chini, ule ukuta unaonekana nyuma yangu pale utabomolewa ili kuungana na lile jengo la zamani. Lakini hapa juu patakuwa na eneo lingine ambalo inaweza kukaa zaidi ya watu 300. Kwa hiyo ile eneo na ile madhabahu ambayo iko nyuma, ule ukuta nyuma yangu, madhabahu itabomolewa inajengwa tena upande wa nyuma pale. Kwa hiyo patakuwa na uwazi wa kutosha kuketi watu mahali hapa, lakini wengine watakaa hapa juu kwenye balcony ambayo itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hapa peke yake panaweza kuchukua zaidi ya watu 600
600 kwa maana ya chini na juu.
chini na juu ndio.
Tutabadilisha
Tutakuwa na mfumo tu wa viti vya kukaa mtu mmoja mmoja.
kama hiyo ambavyo tunaona sasa.
Yeah. Gharama imekadiriwa na mafundi wetu waliokuwa wakifanya hapa hii extension inafika kwenye milioni 350 ndio inaweza ikamaliza kwa sehemu ambayo tumeiongeza. Na kwa sababu ya mfumo jinsi tutakavyokaa sasa, tunaona angalau watu wanaweza katosha, kwa sababu kila siku watu wanaongezeka, pamoja na kwamba wengine wamehamia matawi mapya tuliyofungua, lakini tumeona uhitaji wa kuongeza hapa kulingana na upungufu wa eneo na watu wanazidi kuongezeka.
Labda mmeianza lini program na mnategemea kumaliza lini?
Hii program sasa ni tumeianza, huu ni mwezi wa 10, tumeianza mwezi wa 8. Na tunategemea mwezi wa 11 hapo Mungu akitusaidia itakuwa imekamilika.
Na pengine gharama za ujenzi huu ni washirika wenyewe kuibeba hii kazi au kuna mfadhili yote ametoka ametokezea kuibeba?
Hatuna mfadhili yoyote, kazi yote inafanyika kwa nguvu ya washirika wa hapa hapa. Hatujapata hapa hapa Kitangiri, washirika wote kila mmoja kwa moyo wa kupenda ametoa alichonacho, na hata hapa tulipofika ni kwa michango ya washirika tu wenyewe, hatuna mfadhili yoyote kwa maana ya tawi la Kitangiri, sio kwamba kanisa local church, kwa maana ya tawi la Kitangiri. Hapa nyuma kutakuwa na vyumba upande hapo uliposimama ni vyoo kwa upande wa kina mama, na kule upande mwingine tutakuwa ni vyoo kwa upande wa kina baba. Lakini hapa juu ambapo watakaa washirika wengine, ambao nikwambia watakaa watu sio chini ya 300, lakini naweza kazidi. Juu kutakuwa na ukumbi na ofisi chache tena. Baada ya hiyo sehemu wanayokaa watu, kutakuwa na sehemu itajengwa kule juu, kutakuwa na ukumbi wa mikutano ambao wanaweza kuchukua zaidi ya watu 50, lakini kutakuwa na ofisi zingine kule pia. Ile nyumba pale ni nyumba tulinunua, lengo lilikuwa ni kuongeza eneo la kanisa, kufanya extension. Malengo yetu makubwa ilikuwa ni kulisogeza kanisa lielekee upande huu mpaka barabarani, tukitizamana na kambi ya jeshi. Kwa hiyo kila ni kiwanja kimoja tulinunua, lakini tunasubiri kununua kiwanja cha pili ambacho tuko kwenye mazungumzo sasa. Tukinunua ili tulipanue kanisa lielekee upande ule, liweze kuwa kubwa la kutosha. Kiwanja tulichonunua tulinunua kwa milioni 70, na tunatarajia tukinunua kile kiwanja kingine. Sasa ile ina watumishi wanabaki pale ambao ni watumishi wa hapa kanisani. Tuna mwinjilisti, kuna kijana mmoja tusaidia mambo ya kuangalia ofisi hapa mchana na kutunza vitu vya hapa, anaishi pale. Na kuna wakati mwingine tunapokuwa na wageni wanaweza kutumia, kuna vyumba vya kutosha pale. Lakini pembeni umeona kuna majengo, kuna extension, tuna madarasa ya Sunday school. Kwa hiyo lile eneo tunalitumia kwa namna hiyo kwa sasa.